Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Tunaona yanakwenda kinyume na utaratibu au kama tuna hisia ya jambo fulani. Kwa hiyo unatakiwa uandike barua ya siri kwenda CAF kusema kwamba tunaomba michezo ya Morocco iangaliwe vizuri, tuna wasiwasi kwamba wanapenda kuongea na waamuzi. Kwa hiyo CAF kwa vyovyote wangefanya uchunguzi. Hayo mambo yamewahi kumkuta kiongozi mmoja, Mungu amrehemu, ameshafariki nadhani, wa klabu ya Yanga kwenye mashindano ya klabu bingwa alijaribu kutoa rushwa, CAF wakamfungia maisha, hakuwa tena kiongozi baada ya kubainika. Kwa hiyo ni utaratibu tu ambao upo kwa makosa kama haya ambayo amefanya. Kwa hiyo mimi na hakika kabisa TFF wametumia busara sana kuhakikisha kuweka jina zuri la Tanzania, alafu na kuweka heshima ya Tanzania kwa CAF. Kama unavyojua sisi tunajiandaa katika kuandaa mashindano ya CAF 2027. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe waangalifu sana na kauli zetu, tuwe waangalifu kabisa na matayarisho ambayo tunayafanya.
Sawa, lakini kwa Mwalimu Amrouche ukienda toka majirani zetu Burundi ambako alihudumu, lakini pia Kenya, wamekuwa wakishare na sisi mengi ambayo inaonekana amekuwa hayuko sawa na vitu vingi ambavyo anavifanya, na hata katika timu yetu ya taifa ndani ya muda mfupi kuna mengi ambayo yameongelewa kuanzia kwa wachezaji na upande wa management. Aina hii ya mwalimu ulishawahi kukutana naye katika karia yako ya mpira, mwalimu ambaye amekuwa na ni kama ni ukorofi au ukaidi wa vitu vingi?
Tulikutana nayo katika uongozi wangu. Nilipata bahati mbaya, kuna wakati kwenye national team unakuwa na kocha Mtanzania anawafundisha wachezaji kwamba jamani, posho hii tumepata ndogo hii, sasa tafadhalini hebu fanyeni mgomo. Kwa hiyo vitu hivi vya kijingajinga vinatokea, na ndio maana tukaona bora kutafuta kocha kutoka nje kuliko kuwa na kocha ambaye badala ya kuisaidia chama cha mpira yeye anakuwa ni sehemu ya matatizo. Kwa hiyo hilo ndugu yangu, yapo hayo yanatokea, na ni vizuri kwa kuangalia na kuwapongeza TFF kwa hatua ambayo wamefikia. Ninaelewa pengine labda uelewi, kuna mambo mengi chini kwa chini ambayo yametokea kabla ya vurugu hii kutokea. Kwa hiyo mimi nadhani it's high time labda watakaporudi wakae waone tofauti yao.
Unaona TFF wamechelewa kufanya maamuzi haya kwa yote ambayo yametokea chini kwa chini ambayo unayajua.
Maana hata exactly, kwa sababu kama kocha sio lugha nzuri kusema kwamba hawa wachezaji walikuwa wana majina tu, lakini performance yao ndani ya uwanja sio nzuri. Then why did you pick them? Kwa nini umewachagua? Wewe ndio unatakiwa uwarekebishe, uone wanafanya vizuri. Lakini sasa wewe mwenyewe hata kabla ya mchezo kuanza unaanza kuwabagua wachezaji.